Idi Salim Kidedea, bonge moja la mtangazaji ambaye amepata nafasi ya kutangaza mchezo huu wa Simba akiinyuka TRA goli 6-0. Tueleze kwanza tathmini yako katika mchezo huu.
Mchezo ulikuwa mzuri. Hatua ya 32 bora ni miongoni mwa michezo inayokutanisha timu ambazo wakati mwingine madaraja yanakuwa tofauti, lakini ile result inakuwa ya kushtukiza wakati mwingine. Simba anajua matamu na machungu ya michuano ya namna hii na hususan ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa nzuri. Tumeona jinsi ambavyo Simba wameingia na makali yake. TRA waliingia kuwaheshimu Simba, lakini mwisho wa siku waliwazoea na kuendelea kupishana nao. Tumeona adhabu ambayo wameipata. Yeah.
Tukizungumzia kiwango cha Fred Michael Kouablan, alipata nafasi nyingi lakini alipata goli moja. Baada ya kupata akaenda kumpa mkono mwalimu kwamba shukrani sana kwa kuniamini. Tulizungumzie tukio hili hasa kimchezo na mpira wa miguu, linabeba tafsida gani, linabeba ujumbe gani?
Unajua, kwa mchezaji anapofunga goli na anapokwenda kwa mwalimu wake, bi maana kwamba kuna message ambayo alikuwa amepewa kabla ya mchezo. Tunakuamini, ni striker utafunga. Kwa hiyo tulia na kuwa na utulivu unapofika eneo la kufunga. Nafikiri ni miongoni mwa maneno pengine Benchikha alimwambia Fred Michael. Alipata nafasi kadhaa akapoteza, lakini nafasi ambayo amefunga tumeona ile message pengine ilikuwa imesha click kwa Fred Michael pamoja na kocha. Alionekana kutabasamu Benchikha, akamuita akampa mkono na kumwambia kwamba kijana wangu umefanya kazi kubwa, umefanya kazi nzuri. Mchezaji anapofunga nafikiri inakuwa ni message nzuri sana kwa mwalimu. Hata ile pressure kwa mwalimu inatulia kwa mchezaji. Fred Michael hakuwa na utulivu sana kwa siku ya leo, amepoteza nafasi kadhaa za wazi, naweza nikasema namna hiyo, lakini amefunga pia katika magoli 6 amefunga goli moja. Striker unapofunga goli moja katika magoli 6 ambayo timu yako inafunga, ni wazi kwamba kuna nafasi zaidi ya 10 mmetengeneza. Kama striker ulikuwa unahitaji kufunga goli hata 2 ama 3, lakini kwa Fred Michael amefunga goli moja. Of course nafikiri ni ugeni ndani ya klabu ya Simba. Ukiangalia michezo ambayo amecheza ya ushindani haizidi michezo 5 mpaka hivi sasa, na magoli ambayo amefunga nafikiri hayazidi 3. Kwa hiyo nafikiri ni utulivu ambao pengine Benchikha anajaribu kuwapa wachezaji wake wageni ambao wameingia ndani ya kikosi cha Simba. Na hasa ukiangalia Benchikha ni kocha mkubwa, anajua kudili na wachezaji ambao wanaingia taratibu katika rotation ya kikosi chake.
Turudie kauli ya Ahmed Ali katika visiwa vya Zanzibar wakati Juma Ladack Chasambi anamwaga wino ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, akasema Juma Ladack Chasambi ni mali. Goli lake la kwanza akiwa ndani ya Simba, what a performance. Tunamzungumziaje huyu?
Ladack Juma Chasambi katika michezo ambayo nimetangaza ya kabla kuja Simba, Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar.
Ya, na pia katika michezo ambayo ile under 20 ya Mtibwa wanacheza, miongoni mwa wachezaji ambao kwangu mimi perfect kabisa. Ni usajili bora kabisa ambao Simba wameufanya wa ndani wa Ladack Juma Chasambi. Na leo walikuwa wanacheza, ukiangalia pacha yake upande wa kulia David Kameta Duchu, Ladack Juma Chasambi, ukiwachukua wale wamecheza pamoja Mtibwa.
Ndio.
Yaani kana kwamba walimwambia mwalimu Benchikha kwamba sisi tulikuwa pamoja tulipotoka.
Ndio.
Kwa hiyo hebu tupe upande wa kulia tu kuonyeshe jambo, na leo wamefanya jambo. Walikuwa wanapishana na David Kameta kwa sababu wamezoeana, wamekliki toka huko Mtibwa. Na leo tumeona ni miongoni mwa wachezaji ambao kwangu mimi, miongoni mwa watangazaji ambao tunatangaza soka la Tanzania, sikuwa na mashaka na Ladack Juma Chasambi. Nilijua tu katika mechi ya leo ni dakika tu ipo ambayo inakuja atafunga. Na kweli amefunga bao la kwanza. Ni miongoni mwa vijana ambao wamekuwa na talent kubwa, wameaminiwa leo, wamecheza, wamefanya vizuri, wamefunga miongoni mwa magoli 6 amefunga goli moja. Lakini pia tukimzungumzia hata huyu David Kameta ni miongoni mwa usajili ambao Simba kuwaamini tu vijana, kwa sababu leo tumeona takriban wachezaji vijana 5 mpaka 6 mwalimu amewapa nafasi wacheze. Timu ilikuwa inatembea, pamoja na kwamba sio TRA sio daraja la Simba, lakini tumeona kwamba timu ina flow, inakwenda, inatengeneza nafasi, wanafunga. Kwa hiyo kwa Ladack, kwa swali lako, ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao Simba wamewasainisha msimu huu.
Leo ameshinda goli 6 lakini kwa kuna rotation ya kikosi. Pengine kwa performance ya Simba tuzungumzie kwamba kuna kitu kinaonekana kitakwenda kufanywa implementation katika siku ya Jumamosi ya Machi 2.
Ligi ya Mabingwa Afrika na kombe la shirikisho la Azam Sports, wanasema baina samai wal ardhi, yani baina ya mbingu na ardhi.
Baina mbingu na ardhi.
Ya swadakta. Ni miongoni mwa michuano mikubwa ya pili hapa nchini, Ukiondoa ligi kuu ya Tanzania bara, basi inakuja kombe la shirikisho la Azam Sports.
Ndio. Ndio.
Miaka ya nyuma ndio kombe ambalo lilikuwa linatoa mshiriki wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Na tukizungumzia ligi ya mabingwa, ni ligi ambayo inatoa mabingwa kutoka katika nchi tofauti barani Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Simba katika mchezo wa leo utaona hata Benchikha hakutumia wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Simba. Asilimia pengine 60 ya wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi ya kuanza katika mashindano makubwa ndio leo Benchikha amewatumia. Kwangu mimi najaribu kutazama Pengine ameweka akiba wale Giant ambao wamekuwa wakianza kwenda kumpa matokeo katika mechi ya Jwaneng Galaxy, kwa sababu ni mechi muhimu. Simba akishinda mechi anakwenda robo finali. Kwa hiyo sidhani kama angetumia kuwaweka wachezaji ambao amekuwa akianza nao katika kikosi cha kwanza, pengine kuogopa injury na vitu vya namna hiyo, na leo amewapa vijana. Na ukitaka kujua hilo, mechi ya leo jinsi ambavyo ameanza na mechi ya Jumamosi, yani tunasema kimtazamo tu, Kwangu mimi naweza nikasema pengine ni 30% walioanza leo ndio wataanza siku ya Jumamosi, kwa sababu sidhani kama wachezaji ambao wamewatumia hawa ambao tumewazungumzia wamepewa nafasi leo wakaanza dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ya kombe la shirikisho la Azam ilikuwa na pengine ni mpango maalum wa Simba, mwalimu kwenda nao vijana, lakini dhidi ya Jwaneng Galaxy ni mpango mwingine ambao mwalimu anakwenda kuweka booster kuhakikisha kwamba Simba wanapata matokeo dhidi ya Jwaneng Galaxy.